Na si ukipata bibi yako ameumwa nje, umfukuze aende na aibu instead ya kumuua. Umebenefit na unamuua uende jela ukaumwe haga. Jela unafunguliwa nyuma tu. So si better umfukuze na aibu. Unajua hakuna kitu mbaya kama mwanamke watoto wake wakijua aliumwa nje no wonder alifukuzwa. Eh? Hiyo ni aibu enough. Instead ya kumuua, muache aende na aibu. Na unashtukia. Wewe unafukuza bibi yako ama unamuua na mamako, babako hata kwanza ni victim ya kugongewa, hata utastukia wewe ni product ya hiyo kugongewa. Watu walikaa wakigongwa kutoka kitambo, ni venye hamtakangi reality. Ukifanya research unaweza stukia third born ama fourth born si wenu. Hizi ni vitu zilikuwa zikihappen, ni venye hamtakangi ku accept reality. Ni watu wangapi wanajua mama zao waliumwa nje wakazaa watoto nje? Wengi. Hata unasikianga mtu akisema third born si wetu. Vitu kama hizo zilikuwa za kitambo. So ukipata bibi yako ameumwa nje, nilikuja kurealize wanaume kuna venye wana insight wengine ati muweke shoka. Hapana, mfukuze aende na aibu. Hiyo aibu ni enough instead ya kumuua na wewe uende ukaumwe haga jela. Hakuna.